Umeshawahi kusikia moyo wa mawingu? Umeshawahi kusikia moyo wa malaika? Umeshawahi kusikia moyo wa upendo? Leo nimekutana na moyo ulio zaidi ya upendo wenyewe. Moyo uliowekwa kwa mwanadada Mariam Mwakabungu, aliyeacha kila anachokifanya, akishinda masaa 24 hospitalini kuwapa joto watoto njiti wanaohitaji usaidizi wa kupata joto la mama. Kabla ya kukutana na dada Mariam, nikiwa Amana ninapokelewa na Mikali Msangi, mkuu wa idara ya watoto na daktari bingwa wa watoto hospitali ya Amana Ilala jijini Dar es Salaam. Nia ya mimi kuanza kwake ni kutaka kufahamu ilikuwaje mpaka kupata mtu ambaye sio muuguzi kufanya huduma ya kukumbatia watoto.
Mwezi Januari mwaka huu ilitokea alizaliwa mtoto ambaye ni njiti kabla ya wakati. Alikuwa na uzito mdogo, na yule mtoto mamake kwa bahati mbaya pia akawa ameumwa sana, amezidiwa, akapelekwa hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo mamake alivyokuwa kule Muhimbili, sisi tulikuwa na mtoto huku tukaendelea kumhudumia, na mtoto akawa stable, akawa hahitaji tena kusaidiwa kupumua kwa mashine, hahitaji kingine ambacho tukawa tumeifikia level kwamba tunasema huyu mtoto anahitaji kuanza kufanya kangaroo mother care, akae na mama yake. So kile kipindi mama alikuwa bado yuko Muhimbili, lakini baadaye tukaendelea kufanya mawasiliano, tukagundua kwamba mama alipata nafuu, alipona, lakini hakuja Amana, aliishia nyumbani kwake. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba tuko na mtoto ambaye ametelekezwa. So tukawa tumejipanga kwamba okay, huyu mtoto ametelekezwa, ni mtoto ambaye ana uzito pungufu, kwa kuanza tufanyaje? Tukawa tunahakikisha kwamba yule mtoto tutaendelea kumpa maziwa kwa wakati, tutajitahidi. Lakini pia ilikuwa ni kipindi ambacho tuna watoto wengi. Nature ya wodi yetu tunakuwa na watoto wakati wa msimu wa wagonjwa wengi, tunakuwa na watoto kati ya 80 mpaka 110. Kwa hiyo pia wakati huo watoto walikuwa ni wengi, na hiyo ilipelekea kuweza kukosa kuweza kumaintain ule muda wa kumpa mtoto maziwa kwa kila wakati. Lakini pia nje ya kumpa maziwa kwa wakati, kuna issue ya kwamba mtoto akae apate joto zuri. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa tunapata pia changamoto, mtoto alikuwa hawezi kupata joto linalostahili. Kwa hiyo wakati mwingi alikuwa anakuwa anaingia kwenye changamoto ya kutumia sana kile tunachompa kinatumika kwa ajili ya kuzalisha joto, kwa hiyo mtoto akawa haongezeki vizuri. Tulienda naye kama miezi miwili, tukagundua kwamba hapa tunachokifanya hakitatusaidia. Ndipo tukakaa tukawaza kwamba tufanyaje, kwa sababu mtoto haongezeki, hatuwezi kumpeleka kwenye kituo cha watoto yatima, na tutakaa naye hivi mpaka lini? Ndipo katika wauguzi, muuguzi inshaji wa wodi yetu akakuja na wazo kwamba je, tukiweza kutafuta mama mwingine ambaye atakuja atafanya hii kama mama ambavyo anafanya kangaroo mother care. Tukasema okay, hili ni wazo zuri, lakini hapo hapo akatokea dada ambaye alikuja kumuona rafiki yake. Huyo rafiki yake alikuwa na mtoto njiti, na rafiki yake akamwambia kwamba hapa ndani kuna mtoto ambaye mama yake amemtelekeza. Kwa hiyo yule dada akasikia ile kuwa na ile hali kwamba natamani kumsaidia huyo mtoto. Akatushirikisha na sisi tukamwangalia, tukafanya mambo yetu ya uchunguzi kiafya, tukaona hana shida. Basi tukamwambia tunakukaribisha, tunaomba tusaidie kwa huyu mtoto. Tunashukuru alifanya ile kazi vizuri. Ndani ya wiki moja yule mtoto alikuwa na kilo 1.5 akaongezeka akafika kilo 2.
Ninaambiwa karibu Amana, karibu wodi ya watoto, karibu eneo la watoto njiti, karibu muone dada Mariam Mwakabungu anayehamishia makazi yake hapa masaa 24 kuhakikisha watoto wanaohitaji msaada wa kukumbatiwa wanakuwa sawa. Sasa nimefika hapa Amana. Hii ni moja kati ya wodi za watoto wachanga, watoto njiti ambao wanahitaji mahitaji maalum kuliko watoto wa kawaida. Na kilichonileta hapa zaidi ni kumuona dada Mariam, kupiga naye story mbili tatu kwa hiki ambacho amekifanya. Kwangu mimi naona ni tukio la kimalaika sana kuhakikisha kwamba maisha ya watoto ambao walizaliwa kabla ya muda yanaweza kupata yanaweza kuendelea, wanaweza kuishi na baadaye waje kuwa watu ambao walistahili kuwa watu fulani. Dada Mariam, mambo?
Poa, habari?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Hongera, naona unalea.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia amani.
Unajisikia amani sana. Hivi Mariam, niambie. Ni kitu gani kilikupelekea ukasema sasa moyo wangu unataka kufanya huduma hii ambayo naifanya ya kukumbatia watoto?
Kwa mara ya kwanza nilikuja kumwona rafiki yangu ambaye alijifungua hapa Amana watoto njiti mapacha wawili. Baada ya kufika hapa nikakutana na bibi mmoja aliyekuwa amevalia vazi la kinesi. Akamshikilia mtoto ambaye ni njiti anampatia maziwa, lakini alikuwa akimsumbua. Nikajikuta tu kama nimeingiwa tu na hofu, nikamuuliza, "Samahani mama, mbona rafiki mtu anakusumbua sana, mama yake yuko wapi?" Ananiambia mama yake ameshafariki. Nikamwambia kwa hapa anafanya nini? Akasema yupo kwa ajili ya uangalizi maalum, maana uzito wake haustahili kutoka hapa, mpaka utapofikia ndo atafanyaje, ataruhusiwa. Kwa hiyo niliingiwa na imani, maana na mtu wakati nilimuona alikuwa yani dhaifu sana. Na kutokana na mimi pia kwa sababu sijalelewa na wazazi wawili, alivyoniambia mama yake alishafariki, nikaingiwa tu na ile imani kama wito tu ulinijia. Akaniambia, mama, mbona unafikiria vipi, unaweza kumhudumia huyu mtoto? Nikamwambia ndio naweza. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Kweli. Baada hapo nikaacha mawasiliano yangu nikaondoka, nikarudi nyumbani. Nikapigiwa simu nikarudi. Kweli nikaanza kufanya huduma.
Haukuwaza kwamba okay, hii nikifanya hivi huduma itakuwa na ugumu gani, itakuwa na urahisi gani? Hivyo vyote hukuviwaza?
Hapana, haikuniwia ugumu sababu na mimi ni mama ambaye nina watoto wawili.
Okay.
Kwa hiyo pia nilijua ulezi nitauweza.
Watoto wako wana umri gani?
Wa kwanza na miaka 8, wa pili na miaka 3.
Hukuwaza labda kuliko kulea hospitali, hukuwaza labda nimchukue nikaishi naye nyumbani nimuadopt, hiyo akili haikukujia?
Hapana, ni basi tu ile imani hivyo nijia. Nilikuta tu moyo wa huruma umenijia, maana mtoto ambavyo alikuwa yupo. Maana nasema ili kukomaa na nili anatakiwa mtoto nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, umbebelee kama hivi.
Okay. Hapo ukiwa umemshika hivyo sasa, wewe unajisikia inakuwa kama unajisikia kama umemshika mtoto wako mwenyewe wa kumzaa sasa.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Okay. Wakati sasa unachukua maamuzi haya ya kusema bana, mimi naenda kufanya hii huduma, najua nyumbani wewe ni mama watoto wawili, maana yake una familia, si ndio? Labda familia yako sasa, labda mume au ndugu, ulivyowashirikisha hili walilichukulia?
Walilichukulia vizuri tu kwa sababu kwa upande wa mimi naishi na mume wangu. Nilivyomuelekeza kwamba kuna hiki kitu, kwa kweli hakuniwekea kipingamizi. Akaniambia kama una wewe unajiona una uwezo wa kufanya hicho kitu, nenda kafanye. Sababu kwa wakati huo nilikuwa tayari kazi zangu nilikuwa nafanya nisimama, nilikuwa tu nipo tu nyumbani sina kazi aina yoyote.
Okay. Bora muda wako ukaa nyumbani ukasema sasa bora sasa ni ufanye kwa kuhudumia watu wengine. Huyu ni mtoto wako wangapi unamfanyia huduma?
Watatu.
Watatu. Wa kwanza ndo alikuwa huyo ambaye mamake alifariki. Wa pili na huyu wa tatu.
Wao wawili mama zao ni wamewatelekeza.
Okay. Unajisikiaje ukisikia mtu ametelekeza mtoto?
Kama mama nimejisikia huruma afu nimejisikia vibaya. Maana mama huwezi kwamba ubebe mwenyewe miezi 9 afu upate uchungu afu utupe mtoto kama huyo. Haipendezi kwa kweli. Hata Mungu pia hapendi.
Okay. Ikatokea ukaambiwa bwana, kuna ajira sasa ya kufanya kazi kama hiyo. Hatuombei watu watelekeze watoto, lakini hizi situations zinatokea. Ikatokea sasa bwana, hii kuna kazi sasa, kuna ajira ya kufanya vitu kama hivi. Wewe kwa upande wako vipi?
Sawa, kama ukiangalia sina kazi ambayo ni maalum nafanya. Nafanya. Kwa watoto ambao mama zao wamefariki au wamewatelekeza nafanya.
Kuna mpango labda wa kufungua kituo labda cha kulea watoto ambao hawana wana mahitaji?
Uwezo sina.
Ikitokea mtu akasema nataka, wewe kwa moyo wako nataka kusaidia wewe usimamie, unaweza?
Naweza.
Okay. Iko ndani?
Iko ndani.
Okay. Dada Mariam, mimi nataka uzungumze na wanaokutazama. Hii ni huduma kubwa tumeiona unaoifanya, sio huduma ambayo kila mtu anaweza kufanya.
Sio huduma ambayo ni rahisi mtu kufanya. Ni huduma ambayo inahitaji vipimo, fanye afya yako iko sawa, iko, lakini pia moyo wa kufanya ndio kitu cha kwanza. Nataka uzungumze na hawa wanaokutazama, uwaambie chochote kuhusiana na hiki unachokifanya na moyo wa huruma pamoja na matendo ya huruma.
Yaani nawaambia Watanzania wenzangu ambao wananiangalia na wanawake wenzangu kwa ujumla, yaani unapopata chance au kitu ambacho unakiona ambacho unajua una uwezo nacho kufanya huduma au kutoa msaada, kujitolea, jitolee tu, huwezi kujua. Maana kama mimi nilivyojitolea sikujua kwamba atafikia huko. Nilikuwa natoa tu kwamba ni kitu cha kawaida, lakini nashangaa mpaka media zinakuja kama hivi, ambapo mimi sikutegemea kabisa. Maana Mungu anapokupa hicho kibali kitumie, fanya tu, jitolee kwa moyo wako basi.
Leo nasikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameona jambo unalolifanya. Kwako hili umelipokeaje?
Yaani nimejisikia furaha sana. Yaani sina cha kuzungumza zaidi, namshukuru sana sana mama yetu. Yaani namshukuru. Sasa sikutegemea kwamba kitakuwa kizito hivi kitu mbele yangu. Nashukuru sana kwa kweli. Yaani namshukuru sana rais wetu, namshukuru sana sana.
Unafikiri imekupa deni lolote?
Hapana. Hapana. Nimeona tu kama kitu cha shukrani, nashukuru kwa kweli. Vyote nahisi ni mipango ya Mungu.
Anakutazama sasa hivi hapa, mwambie.
Nashukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu. Nashukuru. Yaani sikutegemea kwamba kwanza nitafikia huku, nitaonekana kwenye vitu kama hivi vya mtandaoni. Nashukuru sana mama yetu Samia Suluhu. Yaani sina cha kuongea zaidi ya kushukuru tu. Mungu akubariki.
Ni dada yetu Mariam ambaye yeye huyu mtoto aliyomkumbatia si mtoto wake wa kumzaa, ila amekuja hapa kwa ajili ya kumpa huduma ya kumbatio, wenyewe wanaita huduma ya kangaroo, huduma ya kumkumbatia mtoto ili aweze kuongezeka kupata joto na kuongezeka uzito na kuwa katika hali ya kawaida. Hii ni wodi ambayo inatunza watoto njiti, na leo tunavyozungumza amepata zawadi au amepata mkono wa shukurani kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye aliona huduma yake kupitia mitandao ya kijamii, na baada ya kuona akaona amshike mkono kwa chochote. Anachokifanya ni kuhakikisha wale watoto ambao hawana msaada, wale watoto ambao kwa namna moja au nyingine wako wenyewe na wanahitaji msaada wa joto la mama, kumbatio la mama, yeye alijitolea kutoa hilo kumbatio. Ni naweza kuita ni matendo ya huruma. Sister Mary Mashimba ni muuguzi mwandamizi wa wodi ya watoto. Alianza kazi ya uuguzi mwaka 1991 na alianza kufanya kazi ya kuhudumia wodi ya watoto wachanga tangu mwaka 2000. Miaka 23 sasa kwenye kazi hii. Swali langu kwake likawa, kama tukio kama hili alilolifanya dada Mariam aliwahi kukutana nalo.
Tukio hili lilishatokea, sio mara ya kwanza, kwa sababu tunafahamu kwamba kangaroo anaweza akafanya mama na anaweza akafanya mtu mwingine yeyote. Cha muhimu ni joto la binadamu, sababu binadamu yote anatoa joto la nyuzi 36.5 mpaka 37.5. Kwa hiyo mtoto anahitaji ile joto bila kujali kwamba ni mama au ni mtu mwingine, lakini mama ni kwanza, ila inapokosekana kwamba mama hayupo, basi mtu mwingine anaweza akafanya au mtu mwingine anaweza akatoa usaidizi. Tulishawahi kupata mama mmoja alifariki na alikuwa na mtoto njiti sana, alikuwa mtoto yule na kilo 1 au gramu 1000 mwaka 2021. Sasa tukawaomba wale ndugu wa marehemu kama wanaweza kutupatia ndugu ili aweze kutunza huyu mtoto. Bahati nzuri wakapata, akaja mama yake mdogo na huyo marehemu. Akaja tukamfundisha namna ya kukumbatia mtoto, namna ya kumlisha, namna ya kumlinda na maambukizi, namna ya kuangalia dalili za hatari, kwamba akiona dalili za hatari hizo basi atoe taarifa mara moja. Mama yule alielekezwa, tulimbebesha mtoto wake, mtoto wa dada yake. Ndani ya wiki moja yule mtoto alikuwa na gramu 1000. Ndani ya wiki moja yule mtoto akawa ameshafika gramu 1400.
Baada ya kufika wiki ya pili, mtoto akawa amefika gramu 1800. Tukamruhusu, akaenda nyumbani. Mwaka 2020 pia kuna mtoto mwingine alifiwa na mama yake pia. Ndugu akatafuta bibi wa mtoto, yani mzazi wa baba yake na mtoto. Alikuja yule bibi wa umri kama wa kwangu, tukamfundisha namna ya kubeba, namna ya kupima hizo dalili za hatari, kuziangalia, namna ya kumlisha. Yule bibi alifanya lile tendo kwa uangalifu sana. Mtoto tulimpa akiwa na kilo 1.2 au gramu 1200, lakini ndani ya siku 7 yule mtoto akawa ameshafikisha gramu 1700, tukamruhusu.
Doris Mollel ni championi wa watoto njiti Tanzania. Ninakutana naye hapa hospitalini Amana.
Kadri siku zinavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kuongezeka, swala la watoto wanaozaliwa kabla ya wakati linapata picha nyingine, kwa maana linaanza kukua, watu wanaanza kutambua, wanaanza kuangalia changamoto zake na kuzifanyia kazi. Kitu ambacho kimefanyika mfano bora ni leo hospitali hii ya Amana. Nimejifunza namna ambavyo manesi wamekuwa mchango mkubwa kwenye kuhakikisha watoto wao wanaishi na kuwa sehemu ya mazingira bora. Wao ndio waliomuita huyu dada kupitia mwenzao ambaye anafanya kazi ya Amana na kumwambia kuna huduma kama hii anaweza kusaidia. Ni jambo la kiutu kwa sababu kwanza manesi ndio waliochangia nauli mpaka huyu dada kuja, na wakahakikisha kwamba wanampa nauli kila ambako wanakuwa wanamuhitaji. Huyu mama amehudumia zaidi ya watoto 4, na kila wakiondoka mikononi mwake anaingia imani, naambia alikuwa analia sana wanapoenda sasa watoto wao kupatia huduma nyingine ya kulelewa katika kituo cha watoto yatima, kwa sababu wengi wao watoto wao unakuta akina dada wanawazaa wanawatupa, wanawaacha. Unakuta wengine Mungu anawachukua, yani Mungu anawachukua na wengine wanawatekeza watoto. Kwa hiyo pale ambako mama mwingine anashindwa kuwajibika, anapatikana mama ambaye Mungu amemtuma kwa njia ya kipekee kabisa kuwajibika kwa ajili ya yule kiumbe ambaye amemkusudia kuishi. Mimi nafurahishwa na tendo la kiutu, na ni tendo la thamani, ni tendo la kuheshimiwa na kuthaminiwa, ni tendo ambalo linaweza kuigwa na kuwa mfano bora kwa watu wengi. Natamani hospitali zingine pia ziige mfano huu. Natamani pia serikali irasimishe kazi kama hii na iruhusu watu wa kawaida kabisa kuweza kuwahudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, hususan wale ambao wanakutwa na changamoto kubwa ya kupoteza wazazi wao au changamoto ya kutelekezwa na wazazi wao.
Wewe umeshafanya sana kazi nyingi sana za kuhamasisha awareness kwenye masuala ya mazima ya watoto njiti. Ushawahi kukutana na mtu kama huyu before?
Sikukutana na mtu kama huyu before kwa maana ya mwananchi wa kawaida, ila nilikutana na mhudumu wa hospitali ya Muhimbili, Sister Cleopatra Mtei, na nilishuhudia moja kati ya tendo hili la huruma akilifanya yeye mwenyewe miaka ya nyuma kidogo, na ndio likanipa wazo la kuwasilisha maombi kwa serikali wakati tunaandaa ajenda ya mtoto njiti. Ukiondoa swala la kuomba likizo ya uzazi, bima za afya ziangalie watoto njiti, na elimu ya masomo ya sayansi na biolojia pia iangalie namna kupachika elimu hili kupunguza idadi ya watu ambao hawafahamu kuhusiana na hili swala. Tuliweka ombi la wakina mama wengine wanaoitaga surrogate mothers kwenye lugha ya kikwetu kuweza kuwahudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kukawa kuna changamoto ya sintofahamu kidogo, itakuwaje, tutafanyaje, itawezekana vipi? Lakini mimi nikisafiri huko nje nikutana na wenzangu ambao wanafanya kazi kama yangu. Tuna umoja wetu kupitia shirika moja tunaitwa Glance Network, mashirika ambayo yanafanya kazi kwenye huduma ya watoto njiti. Huduma hii iko kawaida sana huko nje, watu wanafanya na serikali imerasimisha, na hospitali pia huwa inaenda mbele na kuwapa nauli kidogo wale ambao wanaamua kujitolea, na wengine hawahitaji hata nauli, wanaamua kufanya kama njia ya ibada. Kwa hiyo huko nje inafanyika, lakini kwa hapa kwetu Tanzania sijawahi kukutana na mtu binafsi, ila nimeshawahi kukutana na nesi ambaye anamfanya hii kazi, na hata kuona kwamba chachu ya huyu dada imetokana na wauguzi kumvumbua na kuleta thamani ya kazi yao ili iweze kufanikisha kazi yao kuwa nyepesi. Ni kazi nzuri. Kwanza nimewapongeza manesi, wamekuwa bunifu, wameongeza thamani na wamewasaidia serikali kupunguza changamoto hii ya watoto hao wanazaliwa kabla ya wakati kupoteza maisha kwa sababu ambazo tungeweza kuzizuia. Na hii ni sababu ambayo tumeweza kabisa kuizuia kupitia wengine ambao wameamua kuonesha matendo ya kiutu kama huyu dada yetu Mariam. Nampongeza yeye pamoja na mume wake, kwa sababu naamini kuna watoto wengine wametumia mpaka mwezi mzima kuweza kutengemaa. Ukumbuke kwamba kituo cha watoto yatima inampokea mtoto ambaye anafikisha kilo 2.5, ameshafika. Kwa hiyo chini ya hapo umpeleki. Ina maana huyu dada alikuwa na kazi kuhakikisha kwamba hawa watoto wanafika mpaka kilo 2.5. Nimefurahishwa pia wakati napiga story na madaktari na wauguzi, wakaniambia mama huyu amekuwa wa mfano. Yaani watoto wakikaa na yeye wanaongezeka uzito kwa haraka sana. Kwa hiyo hii inaonyesha picha ambavyo alikuwa anafanya kazi hii Kwa mapenzi ya dhati, yaani hakutegemea chochote, alifanya kwa moyo wake wote. Matendo kama haya ya kiutu yanapaswa kuigwa na ni matendo mazuri ambayo natamani kuona serikali ikirasimisha na kuruhusu watu wengine wajitolee kwa kufuata utaratibu. Ndio.
Kwenye kila msemo maarufu, kwenye kila mafanikio ya mwanaume mwanamke yuko nyuma yake. Sasa leo nakupa hii, kwenye kila matendo ya huruma ya mwanamke basi ujue mwanaume ameruhusu na yuko nyuma yake, au pengine wako sambamba. La mwisho Doris, unafikiri sasa kwa tendo hili ambalo tumeliona leo umepiga hatua ngapi mbele kwenye awareness za watoto njiti?
Kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Mimi nafurahi kwa sababu taasisi yetu imeshiriki kwenye kuandaa ripoti ya watoto njiti kidunia ambayo ilizinduliwa mwaka huu mwezi wa 5 nchini Cape Town, na kwenye ile ripoti ilisema kila baada ya sekunde 2 mtoto mmoja anazaliwa kabla ya wakati, na kila baada ya sekunde 40 mtoto mmoja anapoteza maisha kutokana na changamoto ambazo zingeweza kuepukika. Kwa hiyo mfano huu kwangu unaleta thamani ya kile ambacho sisi kama nchi tunaweza kufanya kwa kuepusha vifo vya watoto wachanga, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo tendo hili la huruma litatusaidia kupeleka ujumbe kwa wananchi wengi zaidi juu ya malezi na makuzi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Basi inawezekana next time tukikutana na Doris ikawa sio tena sekunde 40, kila baada ya sekunde 40 tunapoteza mtoto mmoja ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Pengine inawezekana labda dakika 1 au dakika 2 au pengine dakika 3 au pengine ikawa hamna kabisa. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga, nilikuja hapa maana kukuletea ripoti hii maalum kabisa kwa hiki ambacho umekiona.